Jambo la kwanza naomba niwakumbushe ndugu zangu, hizi boti kama yalivyosemwa, kuna maombi yalikuwa ni mengi, manake wahitaji walikuwa ni wengi zaidi ya 300 kwa hii awamu ya mwisho, lakini watakaopata ni watu wachache katika wale 300. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao watakabidhiwa boti leo, mambo yafuatayo. Jambo la mwanzo, tukumbuke huu ni mkopo, hauna riba. Ulichokopeshwa leo utakilipa kile kile ulichokopeshwa. Kwa hiyo naomba watu wafanye marejesho kwa wakati, kwa sababu wale 300 na wengine ambao tayari wanaendelea kuomba watasubiri nyinyi mrejeshe ili wao waweze kufaidika na huu uwezeshaji ambao serikali yetu kwa nia njema imeamua uje moja kwa moja kwa wavuvi. Lakini pia jambo jingine muhimu ni kuzitunza hizi boti, kwa sababu hata leo ukipewa kizuri usipokitunza kitaharibika na hakitakuwa na faida na wewe. Kwa hiyo tuzitumie hizi boti kwa kazi ambazo tumekubaliana, lakini vile vile tuzitunze ili tumalize mkopo na ziendelee kutusaidia katika kujenga uchumi wetu. Lakini jambo jingine, hususan hizi za wavuvi, lakini hata zile za wakulima wa mwani, nazo pia kuna baadhi ya maeneo zinatumika pia kwa uvuvi mdogo mdogo. Tujitahidi tusiingie katika uvuvi haramu, kwa sababu tukifanya uvuvi haramu, hichi ambacho tunataka tukipate ili turejeshe ile mikopo hatutaweza kukipata. Tutaiharibu bahari yetu, samaki ambaye tunamtafuta, pweza ambaye tunamtafuta tutamkosa, alafu mwisho wa siku tutasema tumewezeshwa, tumepewa boti, lakini bado hali zetu ziko chini. Kwa sababu ukipata boti usipoitunza bahari, bado hautaweza kunyanyuka kiuchumi. Chukua kitendea kazi, fanya yale ambayo serikali yetu imeelekeza katika kuitunza bahari na kuendeleza uchumi wa buluu. Kwa hiyo tuachane na uvuvi haramu. Na sio tuachane sisi tu, lakini pia tuwe mabalozi wa kuambia wengine kwamba tunapoharibu leo tujue kesho tunaenda kukosa wote. Kwa hiyo tuitunze bahari ili na sisi bahari itutunze. Lakini mbali na hilo, tuna utaratibu wetu wa leseni. Ni waase tu, unapopewa hichi chombo kikatie leseni, lakini na wewe mwenyewe kama mvuvi kata leseni yako kwa wakati, kwa sababu haitapendeza tutakapofanya doria zetu, yule ambaye tumemwezesha tukamkuta hana leseni, lakini yule ambaye kwa bahati mbaya awamu hii hakupata huu uwezeshaji tukakuta yeye amekata leseni na anafuata taratibu zote za serikali. Kwa hiyo tunatarajia hawa wote ambao wamepata uwezeshaji, wao ndio watakuwa mstari wa mbele kushajihisha yale yote ambayo serikali imeelekeza katika matumizi endelevu ya bahari yetu. Lakini mtakapokuwa nyinyi ndio waharibifu wakubwa, nyinyi ndio watu ambao mnavua bila leseni, mwisho wa siku sisi tutakuwa tunaona hamkututendea haki. Hamjatutendea haki sisi kama wasimamizi, lakini pia hamkuwatendea haki wavuvi wengine na watumiaji wengine wa bahari, kwa sababu itakuwa tumewawezesha mkafanya uharibifu zaidi, mvue bila leseni, ambao zamani pengine mlikuwa hamwezi kufanya kwa sababu mlikuwa mna vyombo ambavyo ni duni kuliko hivi ambavyo tumewapa. Lakini mbali na hilo, tuepuke na kuvitumia vyombo pia katika kazi ambazo haziruhusiwi. Zisiwe vyombo hivi ndio vya kusafirishia magendo. Serikali haitarizia. Na yule ambaye tumemkabidhi chombo chetu kwa njia ya mkopo, tukikuta kimekamatwa kwa sababu kimesafirisha magendo, hicho chombo tunakunyang'anya, kwa sababu hatukupi chombo ukafanye biashara ambayo haikubaliki. Chukua chombo kama ni kitendea kazi kwa zile kazi zote ambazo serikali imezikubali na inaridhia. Tusije tukavitumia vikawa ndiyo vimeongeza kasi ya kusafirisha magendo.
Tukaja tukapata na malalamiko mengine kwa wasimamizi wa bahari, wakasema sasa wavuvi walikuwa na ngalawa wakitembea na magendo, sisi tukitumia fiber zetu tunawakamata kirahisi. Leo mmewapa vyombo na mashine vinakimbia zaidi ya mwendo ambao ngalawa ilikuwa inatumia. Kwa hiyo sasa imekuwa shida kufuatilia uzuiaji wa magendo. Tukavitumie kwa kazi zile zote ambazo hazina changamoto yoyote katika utekelezaji wake, ili iwe chachu ya maendeleo kwetu sisi kama wananchi, lakini vile vile na serikali ione vipi wananchi wake tumepiga hatua. Lakini sambamba na hilo, tunajua kila kitu kinaendana na taarifa. Tuna changamoto kwenye takwimu zetu za uvuvi. Wavuvi mara nyingi wakisharudi baharini, wakikutana na maafisa wetu wa takwimu, baadhi ya wengine wanakuwa wagumu kutoa taarifa. Sasa msipotupa taarifa sahihi, na sisi tunashindwa kupanga mipango yetu vizuri. Lakini tukipata taarifa sahihi za takwimu zinazopatikana, ikiwemo samaki ambao wamepatikana, hii itasaidia na sisi kupanga mipango ya mbele, tujue kwa kiasi gani watu wetu wanafaidika na bahari. Kwa sababu kwa mfano, unaweza kuwa una boti ile, hutoi takwimu sahihi, CRDB wanakwambia tunataka urejeshe mkopo wetu, lakini kumbe wewe ukienda baharini hupati samaki. Lakini wewe ukirudi, akija afisa wetu wa takwimu, unamwambia mimi usinihoji kuhusiana na takwimu za uvuvi, mimi sasa hivi ninachojua ni kupaki chombo changu na kwenda zangu. Kwa hiyo hata ukituambia sisi haupati, sisi tunasema hatuna taarifa kama huyu mtu hapati kitu. Lakini utapokuwa unapeleka taarifa za takwimu kwa afisa wetu wa uvuvi, itafika muda tutakaa juu ya meza, tutasema kweli tumemfuatilia kwa muda wa miezi mitatu hii, takwimu zake hazikuwa nzuri katika mavuno. Kwa hiyo niwashajihishe na nywe mwe mabalozi wa wengine kutoa takwimu sahihi kwa maafisa wetu wa uvuvi pale zinapohitajika, kwa sababu mkitusaidia katika hilo, na sisi tunaweza kupanga mipango yetu vizuri. Lakini la mwisho, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri niseme tu mwongozo wake ni ule ule kwamba boti zote lazima zigawiwe, na ndani ya wiki hii huu uwanja wote lazima uwe hauna boti tena. Lakini na wale ambao tayari wamepata boti, kama kuna taratibu hujaikamilisha, hakikisha ndani ya wiki hii unaikamilisha. Nirudie tena kama tulivyoambiwa, walioomba na kukizi vigezo ni wengi kuliko boti ambazo zipo. Umepewa boti hulipi mkopo, tutakunyang'anya, tukampe mtu ambaye yuko tayari kulipa. Umepewa boti hutaki kukamilisha taratibu, tutakunyang'anya, tutaenda kumpa ambaye yuko tayari kukamilisha taratibu. Hatuwezi kuona kwamba serikali imetoa uwezeshaji kwa wananchi, halafu wewe umepata fursa ya kupewa kile ambacho umepewa, lakini ukawa mfano mbaya katika wale ambao wanatakiwa watekeleze kile ambacho tumekubaliana. Umejaza fomu kwa ridhaa yako, tumepitia vielelezo vyako na tumejiridhisha. Manake mpaka tunakukabidhi sisi tushajiridhisha kwamba wewe utarejesha. Kwa hiyo na wewe kile ulichotuaminisha kitekeleze kwa vitendo. Ikifika muda wa marejesho, anza kurejesha. Leo mmekopa mko watu watano kwenye boti moja. Ukirejesha, mnao uwezo wa kujaza fomu nyingine mkasema muongeze chombo chengine katika ushirika wenu. Kwa hiyo badala ya kuwa watu watano, sita chombo kimoja, mkawa mnakitumia kila chombo watu watatu watatu. Kwa maana ushirika wenu utakuwa unazidi kukua, lakini na nyie pia kipato chenu kinaongezeka. Kwa hiyo mwisho kabisa niwaombe tu tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile tuunge mkono na juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuwawezesha wananchi hususani katika uchumi wa buluu. Mtakapotuunga mkono nyinyi kama wananchi, Na sisi tutapata kutekeleza yale ambayo serikali imepanga kuyatekeleza. Kuna mambo mengi yanakuja. Kumejengwa viwanda vya kusarifu mwani. Ni nyinyi wakulima wa mwani.